Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu wa iyyakum min albid'i wad-dalal. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال أيضا سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال أيضا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وفي الحديث عن معاذ رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العبادة؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kufuata na kuenzi sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, Allah mtukufu anasema katika Qur'an kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwamba hakika tumetuma katika kila umma mitume waje kufanya kazi ya kulingania, ulinganizi ambao ni kumwabudu Allah pekee na kujiepusha na mataghuti. Leo insha Allah katika kalima au muhadhara tutakaoweza kuwasilisha, tutaweza kuzungumzia umuhimu wa tauhid au tauhidi kwa maana yake, au sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuma mitume. Maneno yote haya yanajibiwa na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nahl kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwamba hakika tumetuma katika kila umma mitume. Walichokuja kukifanya ni nini hawa mitume? Ani'budullah, waje wawaambie watu kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghut, na waepukane na mataghut. Ndugu zangu katika imani, mtu wa kawaida anaweza kujiuliza swali kwamba hivi kulikuwa kuna haja gani Allah subhanahu wa ta'ala atume mitume wote hao? Kwani mmoja asingeweza? Kwani kitabu kimoja kisingeweza? Kwani lazima maswali yawe ni mengi. Lakini kama mnavyofahamu ndugu zangu katika imani, kila umma au kila vizazi vinavyokuja huwa vinakuwa na kitu chao ambacho wanahisi ndicho chenye kuwawekea sawa mambo yao. Na nafikiri muhadhiri aliyepita ameweza kuzungumzia hilo. Mambo yanakuja ni ya Allah, wewe unaingiza uwenyeji wako, au kwamba labda sisi kabila fulani sisi tunafanyaga hivi. Ndiyo, pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, kwamba hatukutuma mtume yoyote au mtume yeyote yule isipokuwa tumemtuma kwa lugha ya watu wa nyumbani kwao, liyubayyina lahum, ili aweze kuwabainishia. Manake Kama kulikuwa na mtume wa Kihaya alikuja kwa Wahaya, kama ni Msambaa alikuja kwa Wasambaa, kwa namna yoyote, kama ni Msukuma alikuja kwa Wasukuma, na lugha ile ile. Na hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye huyu alikuja ni tofauti kidogo na mitume wengine, huyu ameletwa ni kwa watu wote, lakini alioanza nao walikuwa ni lugha yao wao ambao ni lugha ya Kiarabu. Sasa baadhi ya hoja, japo muda ni mchache, lakini ilikuwa twende mbali sana, kwa sababu sasa hivi vizazi vimeharibika kwa fikra. Leo kuna watu wana kampeni yao, wanaita Waislamu na wengine kwamba wafia dini za kigeni, wakiamini kwamba Uislamu ni dini ambayo si kana kwamba ni yetu, kwamba labda ni dini ya Waarabu peke yao, bali na kunasibisha kwamba Ukristo ni dini za wazungu. Lakini hawa hawafahamu waadi wa Allah, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye ni wa watu wote, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab kwamba ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin lakin wama arsalnaka illa kafatan, na aya nyingine nyingi ambazo zinadalilisha na kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ni kwetu, ni kwa watu wote. Suali, ikiwa Waafrika watasema kwamba wamefuata dini za Waarabu, je, hakuna Wachina Waislamu? Hakuna Wazungu Waislamu? Hakuna makabila na mataifa mengine ya kando kabisa ya Waislamu? Anayeweza kulithibitisha hili ni wale ambao Allah amewafahamisha au amewawezesha kwa kiasi kidogo angalau wakafika katika mji wa Makka. Ndio unaweza ukashangaa kwamba hawa watu wanatokea wapi? Hivi kuna jamii ya watu wa namna hii? Au mtu akasogea katika nchi za mbali mbali kidogo, nchi ambazo zina utamaduni wa kuchukua watu wa nje kuja kufanya kazi kwenye nchi zao, ndio mtu unaweza ukashangaa. Unaweza kumuuliza wewe ni nchi gani, akakwambia nchi hata hujawahi kuisikia wewe kwenye sikio lako, lakini yeye unakuta anakubali katika moyo wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo ndugu zangu kimani, fikira hizi na akili hizi zikae mbali kabisa na akili ya Muislamu. Huu Uislamu, da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja ni kwa watu wote, kama Allah alivyomwambia kwamba wa khataman nabiyyin, ni wa mwisho katika manabii, na umwisho huu ni wa mwisho katika watu wote. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, anawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili atalifikisha mbali yeye, jambo la Uislamu. Akasema mpaka itafika hatua amani itakuwepo, Waislamu ni wengi, mtu atakuwa na uwezo wa kutoka hapa mpaka huko aendako, haogopi njiani, isipokuwa kuogopea tu wanyama kuwashambulia, yani wanyama wakali kushambulia wanyama wake aliyokuwa nao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lau kama si hilo Allah asingetuma mitume. Lau kama si umuhimu wa tauhidi, watu kuambiwa kuhusu kupwekesha, kusingekuwa kuna haja ya mitume. Lakini kwa sababu jambo hili ni zito kweli kweli, na ni jambo ambalo mtu akishakuwa yuko nalo katika moyo wake, basi anakuwa amesalimika katika maisha yake ya dunia na maisha yake ya baadaye. Baadhi ya Muislamu yoyote leo ukimuuliza mitume ni wangapi, atakwambia ni 25. Lakini sisi tunakujibu 25 ni katika wale waliotajwa ndani ya Qur'ani, lakini ni wengi wengi kweli kweli, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surat An-Nisa kwamba wako tuliokuelezea wewe Muhammad na wengine hatukukuelezea, na walioelezewa na kwa hikma na ambao hawakuelezewa ni kwa hikma. Lakini katika sura nyingine Allah anasema wama min ummatin wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kwamba hakuna umma wowote, kizazi chochote kilichokuwepo duniani, hakuna jamii ya watu wowote waliopata kuishi isipokuwa wameletewa mtume. Unaweza kusema sisi Kagera hatukupata mtume. Wewe hukuwepo, waliokuwepo muda huo waliletewa mitume. Na hapa huwa kuna swali ambalo swali hili watu huwa kama wanaona ni hoja sasa kuwachosha mashehe kwamba haya waliokuwepo kabla ya mtume wataingia motoni au peponi. Aliyekwambia wana hukumu nani? Hukumu wanayo hawa. Kwani kabla ya mtume alikuwepo nabii nani? Jibuni, alikuwepo nabii nani? Isa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa sheria yake ya dini alikuwa anaabudu kupitia dini ya nani? Si Hanafia? Ndio. Sasa kama hoja ni hivyo, tokea mtu baina ya mtume na sisi na baina ya mtume na Isa ni umbali gani uliopo? Yaani wapi wana umbali mkubwa? Ni sisi au ni wale waliokuwa? Ni sisi. Sisi ndio tuna umbali mkubwa. Lakini Kwa hiyo hakuna kizazi kilichopita isipokuwa kililetewa mtume, isipokuwa ni kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo nataka tuzungumzie kuhusu hili jambo sasa la tauhid, jambo lililomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaishi Maka kwa miaka takriban 13 au 12 kwa mujibu wa uhesabuji wa miaka, akilingania hili tu, jambo ambalo limefanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha zaidi ya sura 82 katika idadi ya sura za Qur'an zikizungumzia mambo ya tauhidi, tauhidi tu. Je, sura moja isingeweza? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ilikuwa inatosheleza. Lakini kwa sababu mwanadamu ana kawaida na mazoea ya kujisahau na kuacha kabisa alivyokuwa ameambiwa, ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kila mara, kila baada ya kipindi, ima analeta mtume, baada ya mtume analeta nabii, baada ya nabii analeta mtume. Hii yote ni nini? Liyubayyina lahum, ili mitume hawa waweze kuwabainishia watu. Na ndiyo maana mnashangaa kila Ijumaa tunakutana kuswali swala ambayo ina ujumbe, watu wakumbushwe. Si hivyo tu, hata mihadhara inakuwepo, hutuba zinakuwepo, kalima zinakuwepo. Lengo ni nini? Watu hawa wakumbushwe, kwa sababu wanazuoni wanasema innal quluba tatahadda kama yatahadda alhadid, kwamba moyo unashika kutu kama chuma kinavyoshika kutu. Sasa wewe tusipokumbushana, tukazinduana, tukainuana, tukaambizana yale tuliambiwa mwaka jana, kuna mtu atasema mimi sina yajua yote. Mwanazuoni mmoja asema, waonaje kama watu wa aina mbili, mmoja anafahamu na mwingine hafahamu, lakini huyu ambaye hafahamu kila siku, pamoja na kichwa kigumu alichokuwa nacho, anajitahidi kutaka kujua kipya. Pengine kipya hicho anachukua robo ya kile kitu ambacho alitakiwa kibebe. Ndani ya mwaka atakuwa na kiasi gani? Na huyu anajidai kwamba anafahamu, hahitaji tena kuongezea. Je, watu hawa ukiwapima ndani ya miaka miwili mitatu, nani atakuwa yuko mbele ya mwenzake? Ni huyu anayefanyaje? Anayejifunza. Kwa sababu gani? Yeye kila anapokwenda kujifunza alitaraji ajue 100, lakini amejua 20. Siku imepita, kesho alitaka ajue 50, amejua 5, imekuwa 25. Wewe unasema mimi sasa hivi sina haja ya kusikiliza mawaidha, sina haja ya kwenda kwenye muhadhara, sina haja, sina haja. Inakuja kufika muda moyo umepata kutu, ukisikia mawaidha unahisi kama vyote ushavizidi, ukisikia kuna muhadhara sehemu fulani unahisi mimi haya haya. Inakuja kufika pahala umerudi nyuma kwa kiasi kikubwa kikubwa kweli kweli katika masala ya dini yako. Ndugu zangu katika imani, at-tauhid. Tauhidi ni nini? Kupwekesha ni nini? Kumojesha ukafanya kitu ni kimoja pekee ni nini? At-tauhid ni neno ambalo lina maana ya kwamba kupwekesha. Kupwekesha nani? Kumpwekesha Allah. Kumpwekesha kwenye nini? Kumpwekesha kwenye ibada zake na majina yake matukufu na sifa zake tukufu. Baadhi ya watu wasema, ukisema Allah ana mkono, mbona na sisi tuna mkono? Mbuzi hana mkono, sungura hana mkono, anao, ni kama wa kwako? La, na Allah navyo vinakwenda na yeye. Katika Surat al-Qamar anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kwamba hana mfano. Surati Shu'ara, kwamba hana mfano wa kufanana na kitu chochote Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye huwa samiu, anaona, anasikia, walbasir, na anaona. Ndugu zangu ni katika imani, hii au elimu hii na ufahamu huu unatakikana katika kifua cha Muislamu yeyote ambaye anashuhudia kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Na hii ndiyo maana ya tauhid. At-tauhid la ilaha illa Allah. Maana ya tauhid ni kusema la ilaha illa Allah. La, hapana, ilaha, miungu, hapana miungu, illa, isipokuwa Allah, isipokuwa Allah. Hapa tayari umemaliza tauhid. Lakini sasa maneno haya kila anayeyasema atakuwa kweli ni mwana tauhidi? Jawabu ni la. Mpaka neno hili alitamke kutoka moyoni mwake, bali vitendo vyake vithibitishe hayo. Yani suala la mtu kusema mimi ni Muislamu, mimi ni mtu wa tauhid, mimi ni mu'min, hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi ndugu zangu.
Lazima kuwepo kinachothibitisha hayo. Ni nini? Anayemwamini Allah lazima atasimamisha swala, lazima atafanya saum, lazima atafanya zaka, lazima atafanya haji, lazima atakuwa amejipamba na vile ambavyo vinatakikana kuwa navyo kwa yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo at-tauhid la ilaha illa Allah. Tauhid ni lile neno la la ilaha illa Allah, kalimatul Islam, hili ndilo neno la Uislam, wa miftahu daru salam, na ndio ufunguo wa nyumba ya amani, wa bara'atun minashirki, na kujiweka mbali na shirki, wa najatu minan nar, na kujiweka mbali na kuepuka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana yake sasa al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla, ni kuamini upweke umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi rububiyatihi, katika ile ulezi wake, wa uluhiyatihi, na umungu wake. Ulezi wake, ile hali ya mtu kuamini kwamba hakuna linaloweza kumfika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali ya kuamini kwamba tokea mtu hayupo mpaka kuwepo na kuwa mtu sahihi na kuondoka kwake, huo ni ulezi. Baadhi ya watu wakwambia, fulani anifanyia hivi, fulani ni hivi, fulani ni hivi. Lakini kumbuka ndugu zangu katika imani, kumbukeni kutoka kwenye visa vitatu, fi dhulumatin thalatha, kama alivyovisifia Allah. Visa vitatu ni katika tumbo la mwanadamu, tumbo la mwanamke. Mtu anatokea huko kuanzia akiwa ni maji, kuja damu, kuja kuwa nyama, kuja kuwa mwanadamu kichanga au kimjusi. Huyo angekuwa ana uwezo wa kukudhuru, angekuwa na uwezo wa kukufanya chochote, angekumalizia huko ukiwa hujiwezi. Leo ushajiweza, mtu anaweza karusha ngumi ukarudisha, mtu akatukana ukarudisha, mtu akakusema lolote ukarudisha. Nani akudhuru? Wewe unakuwa umetoka kwenye kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi. Kama huamini ulezi, nani anakukingeni na maudhi ya usiku? Unapolala chumbani kwako, unapolala kwenye kitanda chako unachokiamini, wajua ni wadudu wangapi wewe wanapita, sisimizi wangapi wanavuka, tena wanavuka karibu na pua kabisa, karibu na masikio, wanakwenda huko wanakokwenda. Tunapokuwa barabarani hapa, ajali ngapi, magari mangapi pengine yalikuwa yakatike breki kabla ya kukufikia, au wewe unakwenda kujingoka. Nani anakuokoa katika hayo? Nani anakuvusheni katika visa vya usiku, wale ambao wenye kulala kwenye maji? Nani anakuokoeni katika anga, sehemu ambapo chombo kikikwenda kulia hakuna usalama, wala kikipotea tu kwenye saipora ya uendaji wake hakuna usalama? Nani kama si Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa walezi huyu, mlezi wa walimwengu waliokuwa kabla yetu na sisi hapa, wa uluhiyatihi, lakini pia na umungu wake, kuamini uwepo wake. Ndugu zangu ni kitimani, wa asmaihi, lakini pia katika sifa zake, wa sifatihi, na sifa zake na majina yake. La sharika lahu fi mulkihi wa tadbirihi, huyu hana ushirika, huyu hahitaji msaada Allah subhanahu wa ta'ala katika, yani kila unapofikiria Allah ni zaidi ya unapofikiria. Ndugu zangu kitimani, hahitaji kwamba labda malaika wamsaidie au wanadamu wamsaidie au nani amsaidie. Yeye pekee kwa upweke wake na ukubwa wake alionao, yeye ndiye anaweza kuendesha mambo haya. Ndugu zangu ni kitimani. Lakini ndugu zangu, pale ambapo watu wataacha kuwa ni wenye kuwa na tauhid au kuacha kuwa wana tauhidi, basi la khaira fihim. Mtu tauhidi ikipotea kwenye kifua chake na moyo wake, huyo hatuna kheri naye. Moyo wake itakuwa ni sawa na sponji tu. Sponji ni vipi? Sponji ukiliingiza kwenye usaa linafyonza usaa, ukikamua usaa unaondoka. Ukiingiza kwenye maziwa linafyonza maziwa, ukiminya au ukibana ule yale maziwa yanatoka. Sponji hiyo hiyo ukapeleka kwenye chai inafyonza chai, na ukikamua yanatoka. Sponji hiyo hiyo ukapeleka kwenye juisi inafyonza na inatoka. Moyo wa mtu asiyekuwa na tauhid ni sawa na huyu. Kwa nini? Kwa sababu huyu atasikia watu wanalingania asiyekuwa Allah na wenyewe wanakwenda. Mara hapo hapo kasikia mtu analingania vitu vingine naye anakwenda. Mara kasikia chochote ambacho kitakuwa kipo kwenye usawa huu wa dunia, yeye ataona kwake ni sawa. Lakini qalbul mu'minul muwahhid, moyo wa mu'min Mwenye tauhid, mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, moyo huu hawezi kudhurika na wala hawezi kupotoshwa na chochote. Kila litakalokuja sema haya tulishaambiwa kabla. Kila atakayekuja ni muhitaji atasema haya tulishaambiwa kabla. Kwa nini? Kwa sababu tauhidi huyu itakuwa iko kwenye kifua chake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an kwamba ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi, kwamba hatukukutuma ewe Muhammad wala hatukutuma kabla yako mitume wowote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tunawaletea wahai, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa ana fa'budun, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Mola wenu, fa'buduni, basi niabuduni. Si Mtume Muhammad pekee wala si Musa wala Isa wala waliopita, isipokuwa wote waliambiwa kwamba jama, kawaambieni wale mnaokwenda kuambia annahu la ilaha illa ana fa'budun, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika tafsiri yake, na hapa nitoe taaliki ndogo. Baadhi ya watu wanaamini kwamba kuna tafsiri Ibn Abbas. Baadhi ya watu wanaamini kwamba leo ukienda kwenye baadhi ya maktaba za vitabu kwamba kuna tafsiri inaitwa tafsiri Ibn Abbas. La, wamekataa wanazuoni wengi, bali kuna baadhi ya maqati au miqbas, kuna miqbas Ibn Abbas, yani baadhi ya tafasiri za Ibn Abbas zimekusanywa sehemu moja zikawekwa, lakini hakuna kitabu mustaqirri kwamba inaitwa tafsiri Ibn Abbas, bali tafsiri hizi unaweza ukazikuta kwenye tafsiri Tabari na Qurtubi na Ibn Kathir na wengine katika watu wa tafsiri, kwa sababu katika silsila ya utafsiriji wa Qur'an hakuna aliyetunga kitabu kilichosimama kamili isipokuwa ni wanazuoni wa mwanzo. Walioanza mwanzo walianza kwenye sura chache chache au sura maalum, lakini aliyekuja kuanza tarajum au kitabu mustaqil akiwa ni wa mwanzo mwanzo ni tafsir al-Imam Tabari rahimahullah ta'ala, akifuatiwa na wanafunzi wake kama Ibn Kathir na wengine wengi waliofuata madhehebu yake. Kwa hiyo tafsiri Ibn Abbas moja kwa moja haipo, isipokuwa baadhi ya tafsiri zake ziko kwenye baadhi ya vitabu vikubwa vya tafsiri. Anasema maana ya aya hii Ibn Abbas akitafsiri aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Qala liyuti'uni, ili wanitii. Unavomtii Allah ndivyo umemwabudu na ndivyo umempwekesha. Allah alete jambo na wewe ulete, hapo utakuwa umetii ngapi? Nani katika watawala akatoa amri na mtu mwingine akatoa amri, eti wote wakasikika na eti hawa waliotoa amri wakaelewana? Wewe umesikia wapi hayo? Bali mpaka leo tunapozungumza kwenye dakika hii, mgogoro mkubwa unaosumbua baadhi ya nchi na mataifa au mabara mengine ni kwa sababu wakubwa wawili wamesema. Sasa hawa wenye kutekeleza matakwa ya hawa wakubwa wametofautiana. Kwa sababu kila mtu anatakana athibitishe mabavu yake kwamba mimi naweza, mimi naweza. Ndipo mnaposikia haya mnayoyasikia leo. Na Waislamu kwa bahati mbaya kubwa kweli kweli wanakwenda kichwa bila kujua wanakwenda wapi. Waambia nchi za Kiislamu zinapigwa, kwambia Waislamu wanapigwa, wanakwambia. Nani kakwambia wanafia Uislamu hawa? Nani kakwambia hawa wanafia Uislamu? Wanayo mambo yao ambao hayo wamekubaliana wakakhalifiana kwayo, leo ndio wanakwenda kusumbuana. Ibn Abbas anasema maana ya illa liya'budun maanahu liyuti'un, waniabudu maanake wanitii. Usipomtii Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hujampwekesha. Usipomtii hujamwabudu. Na katika sura Al-Ahzab Allah anasema wama kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, kwamba haitakikani kwa mu'min wa kike wala mu'min wa kiume, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah anavyohukumu jambo, an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, kuwa na khiyari katika yale yaliyoamrishwa. Wa yuqalu illa amartahum an yuwahhiduni wa ya'budun, isipokuwa wameamrishwa watu hao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wampwekeshe. Wa tauhid, ndugu zangu katika imani, tu'abbaru anhu kalimatu la ilaha illa Allah, na tauhid inaelezwa kwa maana yake kwamba ni kumwabudu, ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Huwa awwal wa a'zamu wajibin ala al-ibad, Hili ndilo jambo la mwanzo na ndio wajibu uliokuwa mzito kwa waja. Wa huwa awwal ma nad'u annasa ilay, na hili ndio jambo la kwanza ambalo tunatakikana tuwalinganie watu kwalo, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwagiza Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu ila al-Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwagiza sahaba Muadh kuelekea katika miji ya Yaman, alimwambia ya Muadh, alimwambia ewe Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Alimuuliza, je, unajua haki ya Allah kwa waja ni ipi? Qala Muadh akajibu, an ya'buduhu wa qala Allah wa rasuluhu a'lam, akasema mimi sijui mtume, Allah na mtume wake ndio wanaofahamu. Mtume akamwambia an ya'buduhu, haki ya waja kwa Mola wao wamwabudu. Kumwabudu Allah ndio umemtekelezea haki yake yeye. An ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, wamwabudu na wala wasimshirikishe na lolote. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Ibn Abbas Allah amridhie, anasema lamma ba'atha nabii sallallahu alayhi Muadhan ila nahwa ahli al-Yaman, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomtuma Muadhi kwenda kufanya da'wa. Na huu ni ujumbe ambao kwa sisi ambao kwa sasa ni walezi wa baadhi ya maeneo au baadhi ya vijana au baadhi ya vituo, tunapowaelekeza vijana wetu kwenda kwenye maeneo, jambo la kwanza la kufanyia kazi kwanza ni kuwalingania watu katika tauhid, ni kuwalingania watu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanavyojua Allah ndivyo watakuwa ni wepesi wa kumwabudu. Mwanazuoni mmoja akasema, asiyemwabudu Allah hana akili. Watu wakasema sasa unatutukana. Si kwamba tumekutukana. Hauwezi ukajua umuhimu wa Allah alafu ukaacha kumwabudu. Wewe automatically hauhitaji shekhe aje wala ustadhi. Si unajua unamwabudu nani? Si unajua anakutaka nini? Hata haya mengine yatakuwa ni mepesi kwenda. Kuna mwanamume ambaye anaweza akaamrishwa apeleke mboga kwao au kwake, kwamba wewe fulani peleka mboga kwako. Hakuna. Kwa sababu gani? Anajua yeye ni jukumu lake kufanyaje? Kupeleka. Sasa hata wewe kumpelekea Allah ibada zako, ukisha kuwa umefahamu kwamba ni wajibu wako ibada zako zote kuzielekeza kwa Allah, wala hakuna haja ya kuambiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwagiza Muazi katika mji wa Yaman, anamwambia innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab, kwamba wewe unaowaelekea ni watu wa kitabu, ni Mayahudi na Manasara hawa. Falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi tauhid Allah ta'ala, jambo la kwanza la kuambia hao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha arafu dhalika, ikiwa watafahamu hilo, ukawa na uhakika kwamba wamelifahamu, fakhbirhum anna Allah, waambie kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala faradha alaihim khamsu salawatin fil yawmi wa layla, waambie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia sala kwao swala tano fi yaumihim wa lailatihim, usiku wao na mchana wao. Yani ziko swala ambazo ni za usiku na ziko swala ambazo ni za mchana. Suali, Waislamu, kati ya swala za usiku na swala za mchana zipi nyingi? Kati ya swala za usiku na swala za mchana ni zipi nyingi? Ni za usiku. Kwa sababu gani? Hilo jawabu litakuja kujibiwa mbele insha Allah. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Wa tauhidullahi azza wa jalla huwa a'zamu al-ma'murat allati amara Allah bihi, na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa na zito ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwalo. Washirku billahi huwa a'zamu almanhiyat allati naha Allahu anhu, na ushirikina ni jambo zito ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekemea kwalo, kama alivyosema katika surati An-Nahl kwamba hakika tumetuma katika kila umma mitume wakalinganie kuhusu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na waache ushirikina na matwaghuti. Qala al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, al-Imam Sa'd mwanazuoni mzuri na mtamu katika maneno yake katika baadhi ya tafasiri zake, bali iko tafsiri ambayo ni maalum sasa ipo inaitwa tafsir al-Kalim Al-Mannan, kitu kama hicho, tafsir Sa'd, ambaye huyu al-Imam Sa'd ni mwalimu wa al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Anaeleza kwamba yukhbiru ta'ala anna hujjatahu qamat ala jami' al-umam, Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hoja zake, hoja manake manabii wake, qamat ala jamii al-umam, walikuwepo kwa umma zote. Wa annahu, na kwamba ma min ummatin mutaqaddimatin au mutaakhira, kwamba hakuna umma uliopita mwanzo wala uliokuja mwisho kama umma wa mtume, illa wabatha Allahu fiha rasulan, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameutumia mitume. Wa kulluhum, na mitume hao wote, muttafaquna ala da'watin wahidatin, wamekubaliana au wako sambamba katika da'wa moja, wa dinun wahid, na dini moja, wa huwa ibadatullahi wahdahu, nayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpweke, la sharika la, bila kumshirikisha. Waqala azza wa jalla, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alaykum alla tushriku billahi alla tushriku bihi shay'an, kwamba enyi mitume waambieni watu kwamba ta'alu, njoeni sikilizeni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwenu nyinyi. Ni yapi hayo? Alla tushriku bihi shay'an, msimshirikishe na chochote katika ibada zake. Ndugu zangu kimani, na hapa nukta ya kuzingatia ni kwamba manabii wote da'wa yao ni moja, kuanzia unayemfahamu mpaka wa mwisho. Yesu ujumbe wake na da'wa yake ndiyo ile ile aliyoileta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa da'wa yake ndiyo ile ile aliyokuja nayo, na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine, da'wa yao ni moja, isipokuwa tu katika baadhi ya sheria ndogo ndogo ndogo. Na haya yanathibitika katika safari ya Isra na Mi'raj, pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupewa ibada ya sala. Anarejea anakutana Nabiiullah Musa, anamwambia umepewa ngapi? Anamwambia nimepewa 40. Anakuambia la, ummatuka la tutiqu dhalik, kwamba umma wako wewe hautoweza haya. Anarejea mpaka mwisho zinabaki 5. Nabii Musa bado anamwambia nenda, 5 ni nyingi hizi, nenda upunguziwe. Mtume akasema katika kisa mashuhur kwamba qad istahyaitu min rabbi, kwamba naona haya sasa kumrejea Mungu wangu, nitajitahidi. Nabiiullah Musa ibada zake mpaka aende Turi Saina, huko ndiko alikokuwa akanafanya ibada huko. Nabiiullah Musa Isa alayhi salam mpaka wende kwenye maeneo maalum, lakini mambo pekee aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kwamba waju'ilatil ardu li masajidan, katika riwaya nyingine tahuran, kwamba ardhi kwangu mimi imefanya ni tahara au imefanya ni masjid. Popote mtu anapodirikiwa na ibada ana uwezo wa kuifanya. Ndugu zangu katika imani, wa tauhid, na hili jambo la kumpokesha Allah mtu kuwa na tauhid, huwa awwalu ma yusalu anhu al-abdu fi qabrihi, ndio jambo la kwanza ambalo mtu ataulizwa katika kabri yake. Fa fi hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Bara ibn Azib aliyeipokea al-Imam Ahmad katika sahihi yake, kadhalika na Imam Abi Daud, na imesahihisha al-Imam al-Albani, hadithi ndefu, lakini mtume anasema fatuadu ruhuhu ay fi ruhi al-mu'min, baada ya mtu kuingizwa katika kabri lake roho yake inarejeshwa katika kiwiliwili chake. Wayatihi malakan, na malaika wawili wanamjia, fayujilasanihi fayaqulani lah, wanamkalisha na wanamwambia haya wanayokwenda kumwambia ni yapi. Sasa hapa baadhi ya Waislamu wenzetu, Allah waongoze na atuongoze sisi katika haki wote, huwa wakishamzika Muislamu wenzao wanakwenda kwenye kaburi lao wanamwambia al'ana yatika malakan, kwamba sasa wanakuja malaika wawili, fala yufzi'ak wala fala yakhda'ak wala yufza'ak wala yuhznak, kwamba wasikukhadai hawa wala wasikutishe wala. Wewe wamjua huyo malaika anayekuja nani? Ndugu zangu, lau kama Allah anatufunulia sura ya malaika kumuona hivi kwa macho yetu, kuna watu watazimia, kuna watu watapoteza wiki nzima usingizi hauji vizuri. Wewe kweli unamwambia kwamba wanakuja malaika wawili wasikutishe? Wajua hawa kwanza ni nani, wametoka kwa nani? Kwa sababu ujumbe huwa unakuwa mzito kutokana na yule aliyetuma. Malaika hawa hawaji isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi kwamba mtu akishakuwa ameingizwa kabrini, roho yake inarejeshwa kwenye kiwiliwili chake, wanamkalisha yule aliyeletwa, wanamuuliza man rabbuk, nani mola wako? Ma dinuka, ni ipi dini yako? Ma kitabuka, ni kipi kitabu chake? Akiwa ni mu'min atayajibu kwa uwepesi mno, atasema Allahu Rabbi, Allah ndiye Mola wangu, na yote haya kwamba Allah ndiye Mola, mtume ndiye mtume wangu na kitabu changu ni Qur'an. Lakini yule ambaye hatakuwa mu'min, hatakuwa ni mwana tauhid, maswali haya hatoweza kuyajibu isipokuwa yule aliyekuwa na tauhidi katika kifua chake. Sasa sema mimi sikusoma Kiarabu nitajibuje? Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiwango ulichompelekea cha imani kwako wewe kwake ndicho kiwango utakachoweza kujibu maswali haya. Ama yule ambaye atakuwa si mu'min atasema ha, atakuwa ni mwenye kujiuliza kwamba ha, jama na hili lipo, la adri la adri. Atasema mimi haya sijui, sijui. Itasikika sauti ya muhitaji kutoka mbinguni, itasemwa afrishuhu lahu minan nar wa albisuhu minan nar, kwamba sasa mtandikieni huyu godoro motoni na mvesheni motoni. Alkadhalika waftahu lahu baban ila nar, na mfungulieni mlango wa motoni. Hapa inapatikana umuhimu wa tauhidi katika kifua cha mtu na umuhimu wa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kifua chako. Ndugu zangu wa kiimani, muda wangu umeisha, takriban dakika 3 au 5 zilizobaki. Kwa ufupi ningeomba tuone kwa ufupi sana zile faida ambazo anaweza kazipata mtu pale ambapo atakuwa na imani katika kifua chake, mtu atakapokuwa ni muwahid katika kifua chake. La kwanza, al-amnu wal amani fi dunya wal akhirah. Mtu anakuwa na imani na amani katika kifua chake. Kwa sababu gani? Mtu akishakuwa na imani anajua halimfiki isipokuwa Allah kupenda, na wala hakosi isipokuwa Allah ametaka. Huyu mtu wala huwezi ukamtisha lolote atakavyokuwa navyo katika vya kumilikiwa na dunia, atafahamu vimetoka kwa Allah, kwa vikiondoka vimetoka vimeenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'an jinsi ambavyo mu'min anakuwa na utulivu pale aliposema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba hakika kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anayemtaja Allah isipokuwa ni mu'min, kwa kumtaja tu Allah nyoyo zinapata kutulizana. Na faida ya pili katika faida za mtu kuwa na iman, shartun hamu min shuruti an-nasr wa tamkin. Hii ni sharti ya juu kabisa katika mtu kuweza kushinda na kumakinishwa na kuwa na udhibiti katika maisha ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an kwamba wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, mpaka mwisho wa aya, kwamba Allah ametoa ahadi, ni ahadi ya Allah hii maalum kwamba kwanza atawatawalisha wale ambao ni wenye kuwa na imani, lakini atawamakinisha, atawafanya wanakuwa na nguvu katika ardhi hii. Leo hii mtu pekee mwenye imani ndiye anayeogopa na kuonekana ni kituko. Sasa wewe usionekanwe ni kituko na ukaogopa, la, mshukuru Allah kwa kukujalia ukafahamika, kama alivyosema al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Sufyan ath-Thawri katika athari maarufu kwamba idha ra'aita rajulan bil mashriq wa rajulan bil maghrib min ahli sunna ablighu alayhi salam fama aqalla ahli sunna, kwamba utakapokutana na mtu katika mashariki ya ardhi ni mtu wa sunna, na ukenda katika kando ya ardhi ni mtu wa sunna, mfikishie salamu. Ni uchache uliopo watu wa sunna, ndugu zangu katika imani. Mtu wa sunna pekee ndio anaonekana ni kituko, mtu wa sunna ndio anaonekana kila anachokifanya kana kwamba dunia imeshuka leo. La, ndugu zangu katika imani, suala la kubeba nyenzo sahihi za upwekeshaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si dogo kama mtu anavyoweza kufikiria. Leo hii baadhi ya misiba ya wanasunna inaonekana ni kituko kweli kweli, baadhi ya harusi za wanasunna inaonekana ni kituko kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ile misimamo kwamba hili hatufanyi kwa sababu hatukusikia, si katika maisha ya mtume wala katika maisha matabi'i wala katika matabi'i at-tabi'in. Ndugu zangu katika imani, sharti ya tatu ni zibanebane, yuthabbitu Allahu al-abda fi qabrihi. Kwa sababu tu ya tauhidi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamthibitisha mtu katika kaburi lake.
Kwa sababu ya ile tauhid Allah anamthibitisha mtu, kama Allah anavyosema katika surati Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anawathibitisha wale wenye kuwa na imani. Ukisha kuwa na imani na Allah akakuwafikisha, anakuthibitisha. Kila watu watakapozidi kukuona ni wa maajabu, wewe ndio unazidi kuona wao ni wa maajabu. Watu wanakushangaa, hivi huyu kwani hajafiwa? Na wewe ndio unawashangaa. Hili ndilo linakushangazeni. Na faida ya tatu au faida ya nyingine ni tauhidullahi ta'ala min asbab alfawz bi shafaati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu za kufuzu na shafaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni ndefu hii, hatuwezi kuisema, lakini bitauhidi yaghfiru Allahu dhunuba wa yukaffiru sayiat, kwa sababu tu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasamehe madhambi na anafuta makosa yaliyokuwa ni makubwa. Katika hadithi iliyokuwa ni nzito, anasema hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, Allah anasema ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqaitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira, kwamba ewe mwanadamu, lau ukakutana na mimi baada ya kufa kwako ukiwa una madhambi mengi, lakini nikachunguza katika madhambi yako hakuna ushirikina, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakujia na msamaha wenye kujaa ujazi wa madhambi yako. Hadithi hii amepokea al-Imam Tirmidhi wa sahahahu al-Albani radiyallahu anhum wa rahimahullahu wa rahimahumullahu ta'ala. Na kulikuwa na taaliq ya Ibn Rajab, lakini tuiache. Na ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, tauhid ili thibiti kwenye moyo wako, muombe Allah kuthibitisha. Katika dua ambazo zilikuwa ni maathur na zilikuwa za kila siku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamwambia Allah, ya muthabbit alqulub wal absar thabbit qalbi ala dinik, kwamba ewe mwenye kuzithibitisha nyoyo na macho, thibitisha moyo wangu katika toa yako. Kwamba ewe mwenye kuthibitisha nyoyo na macho, thibitisha moyo wangu na macho katika toa yako. Wote tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe tauhidi katika vifua vyetu. Tumwombe Allah athibitishe imani ya ukweli ya kumwamini katika nyoyo zetu na katika nyoyo za wale ambao tunawasimamia. Naomba niishie hapa, nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.